Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza kuachana rasmi na kocha wao Didier Gomes da Rosa pamoja na kocha wa viungo anayefahamika kwa jina la Adel Zrane. Yes, taarifa hiyo ya umma imetolewa kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram ambapo wameandika klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito akisaidiwa na Selemani Matola. Lakini pia Simba ameendelea kuandika kwamba aidha klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Ninov na kocha wa viungo Adel Zrane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio walioyapata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja, imetolewa na management tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021. Yeah, hiyo ndio taarifa kutoka klabu ya Msimbazi Simba. Wameachana bwana na kocha wao Didier Gomes. Drop ya comment hapa chini, maamuzi haya ya Simba kutemana na kocha wao yako vipi? Japokuwa kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa hapa ni kwamba kocha mwenyewe ndiye ambaye ameomba kuachana na klabu hiyo. Unadhani kwamba kocha ameshindwa kuvumilia nini au kutoka tu kwenye klabu bingwa imekuwa sababu? Masimango amekuwa mengi kiasi cha kwamba ameamua yeye mwenyewe kuachia ngazi. You can drop your comment hapa chini, lakini pia unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.